Kuna Mkenya ambaye anatoka Uasin Gishu County, yeye aliamua biashara yake ni police station, atafungua police station yake. Anafungua police station yake Mwashumbe.
Yuko mpaka na OB.
Yuko na OB kabisa.
Yuko na pingu kabisa.
Na yuko na seli by the way.
Yuko mpaka na seli.
Na amepiga biashara yake ya police station kwa miezi 6. 6 good months.
Watu wanajua ni kituo cha polisi.
Kabisa.
Na hivi yuko na mafande wako mpaka na uniform.
I think alikuwa na mafande. I mean for 6 months kama una run kama police station. Si lazima mtakuwa na uniform.
Wako na mafande. Alikuwa mpaka na Land Cruiser.
Ai, alikuwa mpaka Land Cruiser huyu jamaa.
Ya kubeba watu. Wako mpaka na makavunja.
6 months inaitwa Cheboror Patrol Base.
Yaani watu wamekuwa wakienda kuripoti katika Cheboror Patrol Base.
Chief mwenyewe wa hiyo area anasema mimi sikuwa najua kama hii ni fake police base. Mimi nilikuwa najua hii ni police station.
Ndio.
Chief wa hiyo area mwenyewe ameungama akasema yenyewe hata mimi I knew for sure we had Cheboror Police Base. Na by the way kazi yake ilikuwa ni kunyorosha watu kutoka maeneo hayo. Watu kutoka maeneo hayo by the way walinyoroshwa sana, especially katika masuala ya kukata miti na mbao.
Okay.
Ilikuwa kukata miti na mbao lazima uwe na vibali rasmi.
Kwa hivyo amewanyorosha.
Amewanyorosha by the way. Security ilikuwa iko nzuri.
Kwa hivyo the security is okay, amenyorosha watu.
Amenyorosha watu by the way.
Ukataji wa miti hauendelei.
Hauendelei.
Bas hii police station iendelee.
Wamemshika. Wamemshika. Ubaya wamemshika. Sasa sijui kama wamemweka kwa police station yake ama wamemweka kwa police station ya kiukweli. Lakini amekamatwa sasa hivi.
Lakini
6 good months.
Lakini
akirun police station.
Lakini hata kama lakini so no, so that was
Lakini tena kwa mpigo zaidi.